Yaani wewe una kitu cha kipekee kabisa ambacho wengine hawana kabisa. Na ndio maana nakwambia kwamba usiogope kwa yale yote unayoyapitia, usiogope kwa ile vita ambayo unaipitia kwenye maisha yako. Yaani ndio maana maadui wanaweza wakapanga ili kuondoa lile kusudi ambalo lishawekwa, kuondoa kile kibali ambacho ulikwisha kupewa na Mungu. Lakini leo huu ni usiku, karibia ni saa 6, nimetamani niseme hili neno tena katika Isaya 1:19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa maana hiyo, kile kitu ambacho umepewa na Mungu, kile kibali ulicho nacho kinawatesa adui. Wadui wanakosa usingizi kwa sababu ya kibali ambacho uko nacho, kwa sababu ya namna unavyotumika kwa Mungu. Adui halali, asinzii, kwa sababu kila unachokifanya kwa ajili ya Mungu kinamtesa. Kile kibali ulicho nacho kinamtesa. Nataka nikwambie mpendwa, endelea kusimama vema kwa Mungu, endelea kukitumia vema hicho kibali ambacho umepewa na Mungu. Mungu atakutetea. Waache wainue vita juu yako, waache wafanye wanavyovijua juu yako, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mungu akubariki sana. Endelea kutumika kwa Bwana. Amen.